Hapa Tanzania ikitokea mtu amepatikana na ugonjwa huu wa corona, tuko tayari kwa ajili ya matibabu kwenye ugonjwa huo?
Niseme kwanza, mpaka sasa hivi hatuna mgonjwa wa coronavirus ambao umeripotiwa China, lakini kwa kuwa nchi yetu na mwingiliano mkubwa tu wa watu kwenda China na watu kutoka China kuja kwetu, sisi kama serikali tumeanza kuchukua tahadhari. La kwanza tulilolifanya, tumetoa tamko kwa umma ili kuwatahadharisha wananchi kwamba kuna ugonjwa huu ambao unaendelea huko duniani. Ni ugonjwa ambao umesababishwa na aina mpya ya kirusi. Watu waendelee kuchukua tahadhari, lakini na sisi kama serikali tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu dhidi ya ugonjwa huu. Moja ni kuhakikisha sasa tunaimarisha mifumo yetu ya ufuatiliaji hususan airports ambapo watu wengi wanakuja kwa nchini na wageni kutoka China au waliosafiri kwenda China wanaporudi, na tunapima, tunawapima, tuna mashine zetu za kupima. Kama mtu amekuja hapa ana joto ambalo limepita kiwango kile, mashine zetu zinaweza zikamtambua na tunaweza kumtenga kwa kipindi mpaka tuthibitishe kwamba kweli hana ugonjwa ule ambao sisi tunaweza kuhisi kwamba ni una athari.
Kwa hali ilivyo sasa, unadhani kwa Tanzania kuna haja ya kuzuia wageni ambao wanatoka nchini China wasiingie hapa nchini?
Hapana, kwa sasa hivi kama serikali hatuna mpango wa kuzuia wageni kutoka nje ama kuzuia safari za ndege kwenda China au wageni kutoka China kuingia nchini, kwa sababu tunaamini kwamba mifumo yetu bado iko imara ya ufuatiliaji na tutaweka mifumo tu mizuri ya kuhakikisha kwamba wageni wanaoingia hapa, wale ambao tunahisi kwamba wanaweza kawa na dalili, basi mifumo yetu inaweza ikawatambua na kuweza kuchukua hatua za kiafya kwa kudhibiti ugonjwa huo.
Ni kwa namna gani wananchi wanapaswa kujikinga au kupata uelewa juu ya swala la ugonjwa wa corona?
Wale ambao wanaenda China wachukue tahadhari tu kwamba ukienda kule unaweza kujikinga pua na mdomo, kuhakikisha kwamba unanawa mikono vizuri.